Masanja Television, we do gospel.
Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Pole sana.
Mungu ni mwema.
Wewe ni moja kati ya wanafamilia wa Clouds Media Group. Natamani kufahamu mchango wa Bosi Ruge katika maisha yako.
Hivi nilivyo ni kwa sababu ya Ruge. Nilikutana na Ruge mwaka 2005, nilikuwa nafanya kazi Press Power na alikuwa anakuja kutusaidia kwa habari za utangazaji. Aliongeaga na mimi neno moja tu ambalo limebadilisha maisha yangu sana. Aliniambia, Haris, wewe ni mtangazaji mzuri sana, lakini unachokosa, you are not well informed. Ndicho alichokuwa ameniambia. Kwa hiyo tafuta taarifa. Ukitafuta taarifa utakuwa ni mtangazaji bora zaidi. Kwa hiyo from there nikaamua kwenda shule tena. Nikasoma kwa ajili ya kuongeza maarifa, nikafanya kama degree zingine mbili sana. Na baadaye sikujua kama nitakuja kufanya naye kazi, nimekuja kufanya naye kazi. Kwa maana hiyo Ruge kwangu mimi alikuwa mwanzishaji wa kitu, alikizungumza kikakimbia, lakini pia Ruge ameniachia mimi alama kwenye maisha kwa habari ya career. Aliniambia, Haris, unaweza kusoma taarifa habari ya TV, na kweli akanipa nafasi na nikasoma taarifa habari, na anakuambia unafanya vizuri. Na zile quotes ambazo zinatembea zile za video, aliniambia kwamba unaweza ukafanya na zikawa ni nzuri zaidi, ni mpaka leo zinafanyika hivyo. Kwa hiyo Ruge amegusa maisha yangu kwa kuniboost. Unajua kuna mahali unaweza ukawepo ukakaa kama hakuna mtu anakuambia unaweza ukasema labda siwezi, labda nafanya tu kitu fulani hivi, lakini anakuambia unaweza, kwa unakimbia zaidi zaidi. Lakini kikubwa kizuri, nasherehekea maisha yake. Naamini kabisa Ruge ni mbegu. Mbegu huwa ikipandwa inaoza, ikishaoza inachipuka, na ikichipuka inasababisha mahindi yazaliwe mengi kama ni mbegu ya mahindi. Kwa hiyo naamini na Ruge amekuwa mbegu. Alikuwa anapenda kubadilisha fikra, habari za ubunifu na kubadilisha maisha ya Tanzania. Kwa hiyo nafikiri kwa yeye kuondoka kwake saizi na vile vitu vingi alivyoviacha, basi vitakuwa vimetusaidia kutujengea habari na kukimbia vizuri zaidi. Kwa hiyo tutegemee mafuriko makubwa kwa Tanzania kubadilisha fikra zao, na Tanzania kuwa wabunifu, Watanzania kuwa wabishi, kusukuma vitu ili viweze kuendelea mbele.
Sawa. Bosi Ruge kuondoka kwake ameacha pengo kubwa sana kwa jamii, kwenye industry ya media, lakini kwenye industry entertainment kiujumla. Unafikiri kuna mtu yoyote ambaye anaweza akaziba pale ambapo yeye ameshafikisha tasnia, ameshafikisha burudani ilipo? Unafikiri kuna mtu yoyote ambaye anaweza kukava ile sehemu ambayo Bosi Ruge ameshaikava mpaka kuondoka kwake?
Ndio, anawezekana, kwa sababu unajua vigezo na masharti ya Ruge kuondoka Mungu amevizingatia. Na kama Mungu ndo alimleta Ruge na akampa nafasi aka-explore kila kitu alichokuwa nacho na alivyozingatia vigezo vya kumchukua, na maanisha kwamba lazima ameandaa tena. Kuna watu wengine wengi ambao watakuwa na nguvu labda ya kutoka na kukimbia, basi wataweza kufanya. Naamini kwamba lazima kina Ruge sio mmoja, wanaweza kawa 100 of Ruges wanaweza kupatikana, alafu wakasaidia vitu vingine vikaenda mbele zaidi.
Sawa. Watu wengi wanasema pia kuondoka kwa Bosi Ruge inaweza kuwa ni anguko kubwa kwa watu fulani ambao walishafanya kazi pamoja na yeye, wameshirikiana kwenye mambo mengi na yeye. Kwa upande wako kama mtu ambaye ni moja kati ya kazi ya mikono ya Bosi Ruge, wewe hilo unalizungumziaje?
Atakayeanguka ni kwa sababu ameamua tu kuanguka, lakini sio kwa sababu Ruge ameondoka. Kwa sababu Ruge aliletwa kokote kule kuja kuwa kama booster ya kuboost au kuja kufungua mawazo na mwanga. Na kwa mtu ambaye amefunguka na kujitambua, kukimbia ni jukumu lake mwenyewe pia. Kwa hiyo kama kuna mtu ataanguka, basi atakuwa ameamua mwenyewe kuanguka. Lakini kiukweli kwa kila kitu ambacho Ruge amekiacha kwa mtu binafsi binafsi, akisimamia kile alichokuwa, kwa sababu kama amefanya kazi na yeye, amemuona kwa karibu, si ndio? Amejua utendaji wake, amejua nini anachokifanya. Kwa hiyo ni lazima kuweza kukimbia na kujua kwamba kila kitu kinaweza kufanyika vizuri.
Kuna issue kubwa ambayo inaendelea sasa hivi mtaani. Baadhi ya watu wanabeza kuhusiana na marehemu, wanaongea maneno ambayo sio mazuri kuhusiana na marehemu. Kama pastor, unatoa tamko gani kwa wale wote ambao wanaongea maneno ambayo hawakuyaongea wakati marehemu akiwa hai, kuhusiana na sifa mbalimbali ambazo watu wanawapa? Wengine wanasema mazuri, wengine wanasema mabaya. Una nini la kusema kuhusiana na hilo?
Mimi nasema kitu kimoja kwamba kila mtu ana njia kwake na hakuna mwanadamu asiyekuwa na mapungufu. Kila mtu ana mapungufu ya kwake. Kwa maana hiyo mimi ninachokijua kwa kwamba kama unasema vibaya, kiukweli mimi sidhani kama ni kitu cha sahihi sana. Hebu tuangalie vitu vizuri ambavyo amefanya. Vitu vizuri viko vingi. Hivi kama mtu ana 100 amekosa moja inakuwaje? Kwa hiyo mimi nafikiri sio sawa, sio sawa kabisa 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 kuweza kubeza na kufanya, especially mtu ambaye amemaliza kazi zake sasa hivi. So umeelewa? Amemaliza kazi, hata ukimsema vibaya sasa hivi inasaidia. Wewe mwenyewe unayesema hujakamilika, una vitu vya kwako viko lukuki. Kwa hiyo maisha ndivyo yalivyo. Tuhakikishe tu kwamba watu wote Tunapita, si ndio? Kama tunapita na tujitahidi kusema vitu vizuri vya watu. Kwa mfano ukisema vitu vibaya vya Ruge sasa hivi vinasaidia nini? Ni bora useme vitu vizuri, hata kwa sababu hata wewe unayesema vibaya na unaona vitu vya kwako vibaya, ungependa nini?
Masanja Television, we do gospel.